Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Naam, wana ufunguo wa maisha. Leo hii tunakuja kuzungumzia kuhusu jambo ambayo huwa jambo hilo huwa linaturudisha nyuma kwenye maisha. Unaweza ukapambana maisha yako mazima, lakini ukasema kwa nini mimi ndo mtu wa kurudi nyuma kwenye maisha? Maana nimesema, nimeshazungumza mengi kuwa sisi wenyewe ndo huwa tunajisababishia matatizo mengi. Matatizo mengine huwa yanatoka nje, lakini mengi huwa tunayasababisha sisi wenyewe. Basi utakapofata haya mambo na imani, maisha yako yatakuwa ni mepesi. Na utakapokuwa natumia dawa na unaheshimu haya mambo, basi utakuwa ni mtu mwenye mafanikio kwenye maisha yako mazima. Jambo la kwanza kuhusu maendeleo ya kimaisha ndo navyozungumzia. Miongoni mwa mambo ambao huwa yanamrudisha mwanadamu nyuma kimaendeleo, kuweka pesa kwenye kiti, kuhifadhia pesa ndani ya nguo, ndani ya begi ambalo nalohifadhia nguo, kuhifadhia pesa ndani ya kitabu, iwe ni Biblia ama iwe ni Qur'ani. Hayo yote huwa yanamrudisha mtu nyuma kimaisha. Ama sehemu ambapo unapolala, ikiwa chumba chako kina sehemu unaelekeza miguu kwenye mlango unapolala usiku, alafu miguu yako inakwenda moja kwa moja kwenye mlango, basi ujue kuwa unajirudisha nyuma kimaendeleo. Pia uchafu mwingi, maana uchafu ni asilia ya umaskini na ni dalili ya umaskini. Hata kama huna kitu, inabidi uwe msafi kuanzia nyumba yako, vitu vyote vya ndani, nguo zako zote ziwe safi. Hapo utaanza kuona mafanikio. Ama jambo mengine haswa ni hizi mapenzi ambazo huwa tunafanya na kila mwanamke yoyote ama kila mwanaume yoyote. Humjui mtu ambaye unayekutana naye mwili wake ukoje, hujua ameshakutana na wanaume wangapi kwenye maisha yake, hujue ameshakutana na wanawake wangapi kwenye maisha yake. Alafu unakwenda kukutana naye kimwili. Unapokutana naye kimwili, basi tambua kuwa yale mambo ambayo yako ndani yake yote, iwe ni mikosi, iwe ni balaa, iwe ni mafanikio, jua kuwa na wewe utayapata. Na yote ambayo yako ndani kwako, ikiwa ni mafanikio, ikiwa ni vifungo, ikiwa ni nuksi, ikiwa ni mambo mabaya, vyote vitakwenda kwako.